Wamekuwa wengi, inabidi roli zile baada ile 40 pengine 45, kama kwangu mimi inafika mpaka 57, yani maximum ndio niko hapa 57, inabidi nilazimishe vile kutokana na ile hali ya uwiano wa walimu na madarasa. Kwa hivyo changamoto iko hivyo. Nyingine kuhusu uvaaji wa barakoa. Uvaaji wa barakoa bado tunataka tupate mashirikiano ya wazazi. Kwa kweli kuambia moja kwa moja tunawaambia itabidi mvae barakoa, mnawe, watoto wanatusikiliza. Kama asubuhi ikifika inabidi watoto wanawe mikono wakae madarasani. Kwa hivyo tuite wazee tuzungumze nao kuhusu hili swala la barakoa.
Wenye vitu wa skuli tumewaeleza na wao. Kwa hiyo nafikiri ni rahisi mkashirikiana nao, yeye kamati ya skuli, mwenyekiti yule anaweza akaita kikao cha wazee ili kuwafahamisha vizuri wale wazee, tukajua nini cha kufanya katika hilo, tukasaidiana lile la kufanya ili kuweka mazingira yetu yakawa salama kabisa. Nafikiri ni hilo. Kwa hiyo tujitahidi inshallah na tuwaelekeze walimu, hususan kwa sababu tumewekewa sehemu zile za kunawa. Alhamdulillah tumepata sehemu zile.
Ndio, kuanzia kesho.
Kwa hiyo tuwaelekeze walimu wazitumie, wale waelekeze watoto watumie zile sehemu za kunawa, wawe wananawa mikono wanapoingia madarasani, wananawa mikono wanapomaliza kula, wanapotaka kula. Mtu katoka msalani basi anawe mikono yale. Kwa hiyo nafikiri tujitahidini katika hilo ili tuhakikishe tunakwenda sawa vizuri. Haya, kwa hiyo basi hayo nafikiri sisi tu.